Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu popote pale anapokuwa, anakuwa na kazi ya kutafuta thawabu na anakuwa na kazi ya kukimbia na kukaa mbali na madhambi. Hivyo kila mmoja wetu kwenye chochote kile anachofanya anatakiwa akipime katika mizani hiyo, kinamuongezea thawabu au kinamuingiza kwenye madhambi. Lakini kazi ya kutafuta thawabu inapofanyika, kunakuwa na kazi nyingine ya kulinda zile thawabu zisiondoke. Na hii anaieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Suratu Muhammad aya 33. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wala tubtilu a'malakum, enyi wale ambao mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala msiharibu thawabu zenu, msiharibu malipo ya matendo yenu mazuri mlioyafanya. Kwa hivyo, mbali ya kazi ya kutafuta thawabu, lakini kuna kazi ya kuzilinda thawabu zako zisiharibike. Wanazuoni wakaweka maelezo marefu kwenye namna ya kulinda thawabu zisiharibike. Lakini miongoni mwa maelezo hayo ni kwamba thawabu zinaharibika kwa maasi. Thawabu zinaharibika kwa kufanya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na kwa hivyo tujue kwamba maasi yanaharibu thawabu zetu. Njia pekee ya kulinda mazuri uliyoyafanya ni kwa kukimbia na kukaa mbali na maasi. Katika sifa za waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratu Najmi aya ya 32. Anasema, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Sifa za waumini ni kuwa wanajiepusha na madhambi makubwa, wanakaa mbali na yale yote machafu, isipokuwa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Yapo mambo wanajikuta wameyafanya katika makosa, lakini si kwa kukusudia wala si kwa kudumu katika hayo ati kwa sababu ni madogo. Sifa ya muumini ni kukimbia maasi. Sifa ya muumini ni kulinda thawabu zake zisiporomoke zikapotea. Na hilo analieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika Suratul Baqara aya ya 264, akitoa msisitizo kwamba miongoni mwa mambo ya kutupa thawabu ambayo tukiyafanya tunapata thawabu, lakini tukichanganya na vitu vingine thawabu zile zinaporomoka, zinaondoka. Akaeleza Mwenyezi Mungu suala la sadaka, kwamba kutoa sadaka ni jambo zuri sana, lakini sadaka ile ikiongozana na vitu fulani thawabu zile zinaporomoka. Pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamin, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, Msiharibu mema ya sadaka zenu kwa kusimbulia na maudhi, kwamba unafanya jambo jema la sadaka, lakini nyuma yake kuna masimbulizi kwa unayempa, nyuma yake kuna maudhi kwa unayempa. Ukifanya hivyo, thawabu zako zinaporomoka, zinapotea. Kwa hiyo moja ya kazi ya kulinda thawabu ni kwamba kwenye kila jema unalolifanya ambalo Mwenyezi Mungu amekutaka ulifanye, weka na utaratibu wa kulinda malipo ya wema ule yasije yakaporomoka kwa kufanya maasi. Mwenyezi Mungu akapiga mfano katika aya hii kwamba mfano wa yule mtu anayetengeneza thawabu kisha anazifuatishia thawabu zile na mambo ya kuziporomosha, akasema kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, ni kama yule anayetoa mali zake si kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, kwa ajili ya kuwaonyesha watu tu kwamba yeye ni mtoaji sana. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akatoa mfano wa huyu anayefanya hivi, akasema famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabu, mfano wake huyu ni kama mfano wa jabali au jiwe liko pahala, juu yake limeingia mchanga. Mchanga ule unamtamanisha mtu kwamba anaweza kupanda pale akalima apate mazao, lakini fa asabahu wabilun, jabali lile likapigwa na mvua kubwa, fatarakahu salda, ule mchanga wote ukaondoka, likabaki jiwe tupu, hapawezi kumea chochote. Kwa hivyo mbali ya kuwa na kazi ya kutengeneza thawabu, kazi ya kukimbia madhambi, kuna kazi ya kulinda thawabu zile zisije zikaporomoka zikaondoka. Kila mara tuwe makini kwenye yale tunaoyafanya, yale tunaoyasema, isije ikawa tunachokifanya au tunachokisema ni njia miongoni mwa njia za kuporomosha thawabu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyekuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Hujurat aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo kwa masahaba pale alipowaambia wakiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasinyanyue sauti zao juu ya sauti yake, wala kusiwe na namna ya kuropoka ropoka tu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema, anawazuilia kuyafanya haya, antahbata a'malakum, antahbata a'malukum, yasije yakaporomoka matendo yenu mazuri, manake malipo yenu, thawabu zenu sije zikaporomoka. Tena wa antum la tash'urun, ilhali nyinyi wenyewe wala hamuhisi. Hii inatufunza kwamba yako mambo yanaharibu thawabu zetu na tunaweza kuwa tunayafanya wala wenyewe hatuhisi. Unaweza kuwa mtu mwema sana, lakini ukikasirika Yanayotoka kwenye kinywa chako, wale waliokuzoea hawaamini kwamba hayo yanasemwa na wewe, na mwenyewe wala uhisi. Unaweza kuwa una mambo mazuri, lakini unalo jambo fulani umelishikilia na hutaki kuliwacha, linaporomosha thawabu zako na mwenyewe wala uhisi. Kwa hiyo ni vizuri mara zote popote tunapokuwa kuwa mindful, kuwa na tahadhari, kuzingatia unachofanya na unachosema. Kwa nini? Antahbata a'malukum, isije thawabu zikaporomoka, wa antum la tash'urun, na wala wewe mwenyewe uhisi. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Saidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote wawili, akiitwa Abdallah, anasema wakati ule alikuwa yeye ni kijana mdogo na analala msikitini, katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaona kila baada ya sala ya alfajiri masahaba wanamsogelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhadithia ndoto walizoota. Yeye ile jambo likamshughulisha sana, kwamba analala msikitini lakini hapati ndoto yoyote kama zile anazosikia wale wazee wanamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya mapokezi anasema akajiambia mwenyewe, kama angekuwa yeye mtu wa kheri angepata ndoto. Hii inaonyesha yeye hayuko sawa sawa. Mapokezi mengine akawa anamuomba Mungu iwezekane na yeye apate ndoto ili aweze kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majibu yake yakapokelewa. Akalala siku moja akapata ndoto kwamba kajiwa na malaika wawili wakamchukua mpaka pembezoni mwa moto wa Jahannam. Akauelezea ule moto alivyouona. Lakini si hivyo tu, ndani ya ule moto anasema wa idha fiha unasun qad araftuhum, nikaona ndani ya ule moto kuna watu nawajua hasa. Faja'altu aqulu, mimi nikawa nasema a'udhu billahi minan nar, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Anasema yuko na wale malaika wawili, lakini wakakutana na malaika mwingine. Huyu malaika mwingine akamwambia usiwe na wasiwasi, kama kumuonyesha wewe haumo katika hawa. Alipoamka kijana mdogo, wazee wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo akawa hana nafasi ya kusogea pale. Lakini dada yake akiitwa Bi Hafsa ameolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akenda kwa dada yake kumhadithia, kumwambia naomba ndoto yangu ifikishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nijue maana yake nini. Bi Hafsa akamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoisikiliza mpaka mwisho akasema, ni'ma ar-rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layli. Huyu Abdallah ni mtu mwema sana, mtu sawa sawa kabisa, lau kama angekuwa anasimama usiku kuswali. Alipoletewa majibu yale, mpokeaji anasema wa hadithi, fakana Abdullahi ba'da dhalik, akawa bwana Abdallah baada ya hapo, la yanamu min al-laili illa qalila, halali usiku isipokuwa muda mchache. Huyu kaambiwa ni neema ya mtu lau kama angekuwa anaswali usiku. Inawezekana kwako kwamba wewe ni mtu mwema sana kama ukiacha kula riba. Jikague. Wewe mtu mwema sana kama ukibadilika na kuishi vizuri na wafanyakazi wako. Wewe ni mtu mwema sana lakini dosari yako ni kumuibia mwajiri wako.
We ni mtu mwema sana, lakini dosari yako kugombanisha wenzio. We ni mtu mwema sana, lakini dosari yako unakula mali ya urithi. Hii ni worse kuliko hii ya Abdallah. Yeye dosari yake kaambiwa lau kana yusalli minal laili, lau kama atainuka na kuswali usiku, huyu ni mtu sawa sawa sana. Akapokea akabadilika. Wewe ukijikagua dosari yako ni ipi? Kila Muislamu ana kazi ya kutafuta thawabu na ana kazi ya kukimbia madhambi na maasi. Lakini wakati wa kutafuta thawabu pia kila mmoja wetu ana kazi ya kulinda thawabu zake zisiporomoke. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعلى وسبته ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.